Kama kumbukumbu zangu ziko sawa na wewe, episode nambari 10 iliisha, mzee amepata ajali mbaya sana na binti Shin Seori mara baada ya pickup moja kuingia katika hoteli ambayo alikuwepo na ikaishia kuwasambaratisha vibaya mno. Sasa muda huo Chasege alikuwa akimpigia simu binti Shin Seori, akaanza kwamba kwa nini hapokei? Sasa watu kumbe ile ajali inatokea, alisikia ile crash kubwa sana kwa sababu mgawa huko karibu kabisa na mtaa ambako Shin Seori anaishi. Kufika pale akakuta kwamba babu yake pamoja na Shin Seori ndio ambao wamepata impact. Kwa hiyo ikabidi waishwe hospitalini, lakini kwa bahati mbaya sana binti Shin Seori akaja kuamka tena katika ulimwengu wao ule wa Joseon, lakini alikuwa na uwezo wa kumove wala kuongea tena. Sasa yule shaman wa kipindi kile akanaamini kwamba kuna kitu kimemtokea na nguvu zake haziwezi kurejea katika hizi siku mbili tatu zijazo. Lakini katika ulimwengu wa Korea sasa, mzee pamoja na Shin Seori wakawa wote wapo kwenye koma na wako hospitalini katika very intense care. Sasa wakati wako pale, Taehi akaamua kuja kumcomfort Chasege kwa kile kipindi kigumu ambacho anakipitia. Lakini Chasege hata hakujali, akaamua aondoke aende kukaa na Shin Seori karibu kabisa katika kitanda chake. Jambo hilo lilishia kumkasirisha sana Taehi na akaamua kuondoka tu. Lakini wakati uko pale, yule bibi yake na Shin Seori bila kujua ambacho kinaendelea, akampigia simu Chasege. Akiwa amempigia simu akawa anamshukuru sana kwamba amekuwa upande wa Shin Seori kwa muda wote huo, na hilo jambo hilo likamfanya aweze kutokwa na machozi sana. Hasa wakati hayo yanaendelea, Mundo naye akaamua kwenda kumvisit mzee kule hospitalini. Hapo ndo flashback inaonyesha pale ambako alienda kumchoma Chasege kuhusu binti Shin Seori kwa mzee. Sasa mzee akawa amekasirika sana kwa sababu hata kuamini macho yake kwamba eti Mundo yuko hapa kumsemelea mshikaji just because of jambo hilo yule mzee tuweze kumchukia. Kwa hiyo in reality ni kwamba mzee anampenda sana Chasege even though ni kama vile waga anamchase away sana. Alafu anamuona Mundo kama mzigo tu, yani kwa sababu tu ni mtoto wa dadake imebidi tu amlee, alikuwa hana namna. Kwa hiyo muda wa sasa Mundo yuko pale pembeni ya kitanda cha mzee, anasema kwamba yeye anachokifanya tu ni kulipiza yale ambayo ameyafanya. Kwa kuna uwezekano ile keli ilikuwa imetumwa na huyu jamaa kuja kumgonga mzee pamoja na Shin Seori. Sasa katika kulipiza kisasi kwake huko akaamua kumfanyia figisu Chasege. Eti kwa kuna mtu kama whistleblower hivi ama mtu ambaye anatoa ripoti za ndani ya ofisi kisirisiri, akawa amesema kwamba eti katika bidhaa za Dynasty ambayo ni product mpya ya ngozi ya kampuni ya BOJ kuna substance ambayo yenyewe haifai kabisa katika matumizi ya binadamu. Kwa namna hiyo stock za BOJ zikaluzi vibaya mno. Kumbuka Chasege yuko hospitalini ana take care of mzee pamoja na binti Shin Seori, na huko ofisini mambo hayakwendi kabisa. Kwa namna hiyo, kwa sababu Chasege ikabidi awe under investigation, kukawa hamna namna zaidi ya kumtoa tena katika ile position yake ya ukuu, alafu abaki tena Mondo. Kwa hiyo Mondo akaamua piga emergency meeting ya chap chap sana. Kwanza akamfukuza yule secretary wa Chasege, akaambia zuka pembeni, lakini pia akawekea mkazo sana wale anti zake na Chasege eti kwamba ifanyike full audit ama mahesabu yote yaweze kupitiwa ili waone kama vile kampuni iko vizuri ama ni vipi. Akawa wale mantu wanashangaa, wewe Mondo ndio kutufanyia hivi? Ilikuwa imefika hatua wewe unatufanyia hivi. Lakini Mondo alikuwa muda hataki kumsikiliza mtu, hataki kucheka na nyani hata kidogo. Hasa muda huo kule katika kipindi cha Joseon, Shaman akaamua kukata mkono wa Shin Seori ili aweze kupata damu afu aweze kufanya manjegeka fulani aweze kurudi. Lakini kwa jinsi ambavyo mambo yapo, kumbe hiyo disappearance yake katika 20th century ilikuwa ina uhusiano fulani hivi na nyota fulani ambayo inaaminika kwamba haikuwa katika muhimili wake kipindi hicho, na ilikuwa inaaminika kwamba hiyo nyota ikiweza kupata huo muhimili wake, lakini pia huyu binti akapata nguvu zake, basi Shin Seori atarudi katika mwili wake ule ule wa Kang Dan Sim. Lakini kitu kimoja ikawa ki make sense, huyu Kang akanapata ndoto za mamake na Shin Seori, huku akiwa haelewi kwamba huyu mwanamke ambaye ninamuota ni nani hasa. Kumbuka muda huo ni kama vile anaumwa katika muda wa Joseon ule ule ambao upo siku zote. Sasa back katika muda wa Seoul huku, Tae akaamua sasa, kwa sababu Chasege waga na mambo mengi, akaamua kufanya partnership na Mondo. Anaambia kwamba ana mpango wa kununua share za BOJ kwa price ambayo ni nzuri sana sokoni, lakini kwa issue moja tu, yeye aweze kuangalia namna ambavyo ile resort ama hoteli inavyoendelea. Jamaa kama hamna tabu, hamna shida, inaweza kwamba tunamuenda kumuumiza Chasege wala hamna tabu. Na muda huo Chasege mwenyewe alikuwa yuko under investigation kwa sababu ya yale mambo ambayo Dynasty imeyafanya ama zile ripoti za Dynasty. Na muda huo alikuwa kabisa katika chumba cha mahojiano. Ila aliposikia tu kwamba Shin Seori ameamka, akaamua kumake deal na detective ambao kwa sasa hivi haelewi kama ni deal gani. Kisha huyo akaondoka zake. Hasa mambo kufika hospitalini, ile amemuhug bibie, alikuwa analia sana kwamba alikuwa hajategemea kwamba binti angeweza kufufuka ama kuweza kurevive ndani ya hizi siku kadhaa. Lakini kumbe kuna uhusiano fulani kati ya ile kata ambayo Shaman alikuwa amefanya katika muda wa Joseon na hii ya sasa hivi.
Kwa basi baada hapo hospitali ikaona kwamba hamna shida, yuko fresh kabisa, uweze kumliliza aweze kwenda nyumbani. Lakini ile amefika tu nyumbani pale, baba mwenye nyumba akanalalamika sana kwamba siku hizi siku mbili tatu tumeondoka, yani kuna mambo yameendelea, kuna vijana vijana wanaleta mambo ya ajabu, wamevunja taa, wameandika andika vitu vya ajabu kule kwako. Sasa hayo yote Chasige akawa ameyasikia, kwa akaamua moja kwa moja kwamba leo haendi nyumbani kwake, atalala hapo hapo, kwa sababu amesikia kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea. Yaani hayuko tayari nusu ampoteze katika ajali, alafu sasa hivi waje wamuue kwa sababu ya kumvamia katika nyumba yake. Sasa akiwa kitandani pale nyumbani kwa Shin Seori, kaka akaamua tena awe mkweli kwa binti kwamba bana, unajua mimi nakukubali kinoma noma, yani hakuna namna yoyote ile ambayo inaweza ikaeleza namna ambavyo mimi nakukubali. Kwa hiyo binti, ujue hilo tu kama moyo wangu uko nao wewe. Lakini akaamua kumbusu kabisa. Kufika time hii na hizi intentions zinaeleweka kwamba hawa wawili tayari wanakubaliana kinoma noma. Sema tu ni vile waga ni lazima wagombanage. Yaani sijui kwa nini. Yaani kama vile mapaka saa 9 usiku ukiwa umelala. Sasa wakati wao wanakisi jana usiku, kesho yake wakati watu wapo kwenye set ya kuendelea kurekodi filamu, Jihyo hii akiwa amekaa pale, wale waigizaji wengine wakaanza kupiga kaumbea. Wakaongea namna ambavyo eti Jihyo hampendi kweli Seori. Lakini Gwangnam akawasikia, alafu akaanza kuamua kumdefend binti kwamba hamna, sio hivyo. Mimi ndio meneja wa Shin Seori, najua kila kitu. Najua kabisa kwamba hawa hawagombani kiasi hicho na kwamba sio huyu binti anamchukia kiasi hicho. Sema tu ni vile kwamba ni nature tu kwamba yani kuna ule ugomvi fulani ama zile debate fulani tu hivi ambazo zipo kati ya waigizaji wawili wakubwa, na hiyo waga ipo natural ili wote waweze kukua. Lakini inawezekana kwamba jamaa anaongea kwa sababu anampenda tu Jihyo, sio kwamba kweli anamtetea hivyo. Lakini anyway ndio kitu ambacho aliwaambia wale waigizaji wengine. Basi muda ukaenda na mambo yakasonga. Baadaye Chasege akakutana na yule sekretari wake, wakawa wanaongea ongea hasa juu ya swala zima la dereva ambaye aliogonga Dalsu ambaye ni mzee wake pamoja na Shin Seori. Sekretari anamwambia bana, yule mtu alikuwa amelewa kwanza, shule inaanzia hapo. Alafu alikuwa na madeni kibao. Lakini unaambiwa eti ile siku moja kabla yeye kugonga wale watu alikuwa madeni yake yote ameshalipa. Alafu alikuwa ni madeni makubwa kweli. Sasa hem tu connect dot hapa kwamba amelipa madeni a day before, alafu kesho yake amegonga watu kwa amelewa. Yaani nani ambaye akiwa ni yupo kwenye hali nzuri ameshalipa madeni na nini anaenda kulewa tena? Kwa hiyo kuna possibility kwamba Mondo ndiye ambaye alimlipia kila kitu ili aende kuwagonga wale watu. Alafu awe amelewa ili aseme kwamba huyu alikuwa na drunk and drive. Sasa wakati wao wanaendelea kujiuliza hayo maswala, huku katika kampuni ya Chile ilikuwa ni celebration ya miaka 50 ya kampuni ya Chile kusimama, na Mondo si ndio kiongozi, akaamua kuannounce kwamba rasmi wao kama kampuni, taarifa kwa umma sasa kwamba wanaanza kutengeneza resort ambayo inaitwa Songjin. Ipo katika eneo moja huko, itakuwa ni resort nzuri sana, na akamintroduce Tai hii kama partner ambayo watakuwa wakifanya naye kazi pamoja kuhakikisha kwamba hiyo resort inakuja kwa kitu halisi. Lakini binti alipofika pale, mara kuongea ongea kwake akamintroduce Chasege eti kwamba yeye ndo atakuwa leader wa kuongoza timu ambayo itakuwa ikihangaika na hiyo resort. Mpaka Mondo mwenyewe akashangaa, mbona kama anazungukwa hapa? Lakini alikuwa hajaishia hapo. Mara tu ghafla polisi wakaja na habari kwamba eti nesi mmoja hivi wa hospitali moja hapo mjini amekuwa murdered, alafu Chasege anaanza kando main suspect, maana yeye ndo alikuwa akimhudumia mara ya mwisho. Chasege ndo kuja kurealize kwamba okay, kumbe Mondo anataka katika engo zote ambazo anaweza kaataka. Kwa akaanza kuwaza huko nakoelekea anaweza kumfanya Shin Seori ndo akata target yake nyingine, kwa akaanza kumlia time ili aweze kumwahi kabla hajafanya huo ujinga. Na kweli kumbe Mondo alikuwa ashafanya mambo yote tu ili pia mambo yasiweze kuwa sawa kule kwa Shin Seori. That day ilipofika, Shin Seori aliamua tena kurudi kule katika sehemu yake ambayo huwa anashoot movie. Maana alikuwa anajisikia kama vile yuko sawa, afya iko fresh kabisa. Sasa kufika kule kwa kuna rafiki yake mwingine ambaye anaigiza naye anaitwa Euna, wakakubaliana kwamba basi aweze kukaa mpaka jioni aweze kumsaidia na jambo. Lakini ghafla Yona akamwacha tena akampatia maji fulani hivi, akawa anaenda kufuata kitu afu nitakuja. Sasa binti akaanza kuyanywa yale maji na kumbe alikuwa na sumu, na kwa namna hiyo Yona alikuwa anaondoka kabisa katika sehemu hiyo. Sasa wakati ametoka nje, kumbe Gwangnam alikuwa anamsubiria. Sasa anamuuliza bwana, umemwona Shin Seori popote? Anaambia itakuwa hujajua Shin Seori mbona anaondoka na Chasege. Kwa Gwangnam naye akaamua basi kama ni hivyo hamna shida. Akaamua kuondoka. Kumbe Shin Seori yuko zake ndani huko anamsubiria Yuna aje waweze kufanya jambo lao. Na kumbe yale maji aliyokuwa anakunywa yalikuwa yamewekewa sumu, kwa akaanza kutapatapa mule ndani. Ndio Chasege naye kuwaza kwamba inawezekana ni kweli Shin Seori yupo katika shida, na kumbuka kwamba alimwaga nenda zake kushoot filamu katika part ambazo zimebakia. Kwa hiyo ikabidi moja kwa moja awahi kwenda zake kule ambako movie ilikuwa inashutiwa. Lakini muda huo akampigia simu Shin Seori na kumwambia kwamba aweze kukaa mbali na mjengo, aweze kukaa kama ikiwezekana basi nje ili aweze kumpitia. Maana alikuwa hajajua kwamba jamaa anataka amfanye nini, either amuue au amtumie mtu aweze kumuua. Lakini Shin Seori muda huo kabla hata hajaanza kuyanywa na kumfanyia effect, akawa hata hamuelewi, akaanza tu kumfanyia ujinga ujinga kama kawaida yao siku zote. Kundo mara kutapatapa kukaanza kwa sababu ya ile sumu ya kwenye maji.
Na mwisho Shin Seori akaishia kuzima kabisa kwa sababu ya ile sumu ambayo ilikuwa katika maji. Sasa binti akiwa amezima pale chini akaanza mara kupata mauzauza. Mara kaona kama vile kuna flashback imekuja. Sasa yule ambaye alikuwa mama yake wa Shin Seori alipokuwa mdogo akamepatia eti vidonge fulani vinaambia kwamba mwanangu, hivi vitakusaidia na masuala ya kusafiri uweze kupata ka usingizi kidogo, alafu alipokuja kuamka tuko katika sehemu nzuri zaidi. Lakini alipokuja kuamka kuta kwamba gari lao liko chini ya mto, alafu wazazi wake wameshafariki tayari. Yeye ndio yuko mzima tu. Sasa wakati mauzauza yanamuendelea, mara Chasegea akaja pale na kumwamsha hivi, ndio binti kuamka huku akiwa anaogopa sana kwamba watu wanataka wapaka wamuue. Kwa hiyo jamaa ikabidi aanze kumcomfort pale kwa maneno matamu, kisha aweze kumkumbatia. Binti ndo akaamua sawe mkweli kwamba yani kuna muda kama vile anahisi aweze kuwa mbali, mambo asiwe mengi, lakini ule upendo mmoja maana anamuonyesha ndio unaomtaka hasa yeye atake kukaa naye karibu sana, na akaanza kulia tena kama kawaida yake. Kwa hiyo basi Chasegee akaamua kumchukua binti na kumpeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwake aweze kumwangalia kwa muda mpaka pale ambako atakuwa sawa. Asa yuko pale wakati amejilaza kidogo hivi, akawa anawaza hivi hizi memories za Shin Seori zinakuja kwa sababu mwili wake unajiandaa kwa ajili ya yeye mwenyewe kurudi ama ni namna gani vipi? Mara akawa amebebwa na Chasegee wakaenda zao chumbani. Sasa muda huo wakati wao endelea na mapenzi, yule fortune teller anaitwa Geum ambaye anafanana na shaman kabisa wa Shin Seori katika kipindi hicho, mara akapata vision nyingine. Na vision hii tena ikawa ina picha mdada huyu huyu lakini katika kipindi hicho cha Joseon. Ah, vile haelewi kwamba hichi ni kinini? Mbona mambo yananitokea au kwa sababu na hang out sana na huyu binti ndio maana napata hivi vitu. Yeye mwenyewe akawa hana majibu. Lakini muda huo huo Mundo akaamua kuchukua step nyingine. Kwanza akaamua kumbribe detective mmoja ili aweze kumchukua Chasegee aweze kufanyiwa questioning. Kwa namna hiyo itamruhusu Chasegee kuweza kutolewa katika ile development team ya resort yake. Kwa hivyo itakuwa rahisi kuendelea control mambo mengine huku Chasegee akiwa hayupo kabisa katika mambo yake. Lakini wakati anaendelea kuwaza hivyo, Shin Seori akapata tena memory nyingine ya bibi akiwa anaongea na Yang Seori. Lakini ilikuwa ni ndoto tu kumbe. Anakuja kuamka hivi, Chasegee kama amempatia necklace kama zawadi. Lakini juu hapo akametengeneza breakfast, lakini ikawa na mitindo fulani vya kijosioni josioni. Tena hasa vitu ambavyo alikuwa amevimisi kweli kweli. Na muda huo ndio kwa wanatimiza siku 100 tangu ambapo walikutana mara ya kwanza na kuanza kuchapana fimbo katikati ya watu. Hasa wakati Chasegee ametoka nenda zake ofisini huko na sekretari wake, katika redio akawa anasikia mtangazaji anasema kwamba ile nyota ambayo inasemekana kwamba ilikuwa haijapata muhimili wake vizuri itakuwa ikiaga dunia baada ya wiki 2 hivi zijazo. Sasa wakati ya mambo yanaendelea kuongelewa, kumbuka hii nyota ina uhusiano pia kwa nini Shin Seori yupo katika muda huu na sio muda ule wa kikwao, na inawezekana kwamba hii nyota itakapokutikana tu katika muhimili wake, kile ambacho kipo huku kitabaki huku na kile ambacho kipo kule kitabaki kule. Lakini muda huo pia binti Shin Seori akaamua kumvisit yule fortune teller wake ambaye naye akaanza kumwambia updates ambazo anazipata za vision ya kipindi kile cha Joseon. Kwa akaanza kuwa na wasiwasi. Au inawezekana Shin Seori naye wa sasa hivi ameenda katika mwili wa Kang Damsim, ndio maana anapata hayo mambo. Lakini wakaishia hapo hapo tu, maana kwa hawaelewi vizuri. Muda huo yule mzee naye akawa ameamka kutoka katika ile koma, lakini akawa amepoteza memory kabisa ya wiki kama 2 hivi ambazo zimepita. Lakini akawa anakumbuka kabisa kwamba Mundo ni mtu fulani ambaye ni star, yani mtu ambaye anaweza akakuacha katika muda ambao uko ni very critical, ama ni mtu fulani ambaye anapenda kung'ata na kupuliza. Kwa akaamua kufake kama vile tena anamkumbuka kama mtu fulani ambaye ni very loyal. Kwa hiyo ikafika mpaka watu kwamba eti wanafamilia hawezi kuja kumuona mzee mpaka Mundo apewe taarifa. Kwa Mundo akawa kwamba hapo katika sehemu nzuri kabisa. Mzee yupo kwenye track ambayo anaitaka na mambo yanaenda vizuri. Chasegee naye sio muda ataitwa kwa ajili ya question, kwa result yangu itaenda na mambo mengine yote yataenda kama jinsi ambavyo mimi nataka. Muda huo binti Shin Seori aka katika ile apartment yake ambapo inasemekana kwamba hizi siku kadhaa kumekuwa na vurugu vurugu nyingi sana ambazo zikija hapo. Sasa akiwa pale akawa anakumbuka namna ambavyo Prince alikuwa akimpenda sana kipindi hicho alikuwa anaitwa Cheong Heoni, alivyokuwa akimsubiri hata katika kipindi ambacho alikuwa ni royal consort ama suria kabisa maalum wa mfalme. Kuja kugundua kwamba kumbe jamaa alikuja kufa huko alipopelekwa huko nje kabisa ya mji. Sasa akawa anawaza kwamba haya mambo kwa sababu Mundo pia ana tabia za kimfalme mfalme, asiye anafanya Chasegee akafa Afrika kumpoteza kila kitu hata sasa hivi. Mpaka anajipanga namna ya kufanya ili aweze kumzoea Mundo asifanye ujinga wowote ule ambao anafikiria kufanya. Sasa wakati anaendelea kuwaza hayo mambo, apiga kutana na yule fortune teller wake, akaambia bana, kuna uwezekano kwamba kweli Shin Seori yupo katika mwili wako. Maana vision tena nyingine ambayo nimeipata ni kama nilimuona eti anajiintroduce, lakini anajiintroduce yani kama vile yani mtu wa century sio wa kizamani. Yani hata alivyokuwa akibehave pale katika sehemu ile alikuwa ni mtu ambaye ana behave kama vile yupo katika muda wa sasa, sio muda wa zamani. Kwa hiyo inawezekana kwamba kweli nyie mmeshape shift, Yeye kaenda kule afu umekuja zako huku. Basi siku kadhaa mbele kikafanyika kikao cha development ya namna ambavyo resort inavyoendelea. So unajua kabisa kwamba mkiwa mna project kwa muda mwingine ambako mnakutana muongelee namna ambavyo mambo yanavyoenda kusonga. Sasa wakiwa pale Mondo akana claim kwamba eti Chasege ndiye ambaye amesaidia hizo kupata ile eneo ambako ulikuwepo mgahawa yule bibi yake na Shin Seori anaitwa Nam. Kwa hiyo wale wengine wakaanza kumpongeza kweli kwamba yule bibi alikuwa ni king'ang'anizi kweli. Lakini hafanyi hivyo kwa sababu anampongeza Chasege, anafanya hivyo kama vile kummock, kwa sababu Chasege huwa anapata hasira sana pale ambako anasikia kwamba hichi kitu kio kinaongelewa. Maana anajua kabisa kwamba ule mgahawa ni wa bibi yake na Shin Seori, na kama bibi akiwa hana amani, that means hata Shin Seori mwenyewe anakuwa hana amani. Sasa kitu ambacho kilimkera zaidi ni pale kuja kugundua kwamba kumbe mgahawa mwenyewe ulikuwa katika sehemu ambako hata ilikuwa sio necessary kwa ile project ambayo Mundo anataka ifanye. Ni kwamba sehemu ambako amenunua ule mgahawa wa bibi sio kwamba hata patatumika ni vile tu basi Mundo ameamua kufanya tu hivyo kwa sababu basi tu. Kwa hiyo akaamua ajishushe, akaenda kwa Mundo, anaambia bana, naomba sana kwa niaba ya yule mama emrudishie tu sehemu yake. Lakini Mundo akaisha kumkejeli tu kisha akamwacha. Lakini muda huo bibi mwenyewe alikuwa zake hospitalini tu, hali yake inazidi kuwa mbaya. Na Shin Seori akawa amefika pale kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba analipa madeni yote ambayo hospitali inadai kuhusu bibi. Lakini aje kushangaa kwamba kumbe Chasege alikuwa akimtekea bibi muda wote huu. Chumba kile kizuri ni cha Sege, chakula kizuri ni cha Sege, na kashalipia kila kitu kuhusu bibi. Na muda huo pia, kwa sababu hali yake ilikuwa ishakuwa mbaya, akajua kabisa kwamba bibi sasa hivi hana mpango tena ile restaurant. Kwa hamna haja kuendelea kugombana na Mundo. Bibi hata anataka tu aishi maisha yake ya mwisho akiwa na furaha basi. Lakini ghafla wakati anaendelea kuongea, bibi akamsahau Shin Seori, akaanza kumuuliza kwamba kwani wewe ni nani hasa? Kwa nini uko hapa? Hapa jua niko namsubiria tu mwanangu Shin Seori, ni mzuri huyo kama wewe hivi. Ndio Shin Seori kugundua kwamba da, bibi basi tena hata kumbukumbu zishamuondoka. Akaanza kulia sana kwamba katika stage ambayo at least memory zake zimeanza kurudi, bibi ndio memory zake zinaondoka. Kwani yeye amefanya jambo gani mpaka apewe punishment kubwa kiasi hichi? Kwa kama basi moja kwa moja, kwa sababu mgao ushauzika, aweze kwenda kupaki vitu kule afaweze kuondoka. Lakini akiwa pale huku anapitia hasa diary ya bibi, akaanza kuona baadhi ya mambo ambayo bibi ameongelea kuhusu Shin Seori. Na kila pale ambapo bibi alikuwa anaongelea kitu kuhusu Shin Seori, ikawa ina trigger ama inaleta memory zile za zamani za utoto, kama vile alikuwa anaziishi yeye kweli. Sasa kitu moja kaka kinamchanganya. Yule fortune teller yake ashaambia kwamba memories ni lazima ziko connected na soul ama roho yako. Yaani haiwezekani wewe uje kwenye mwili wa mtu alafu ukumbuke memories zake za utoto. Yaani utakumbuka tu jambo ambalo limekutokea baada ya yuko katika mwili wake. Kwa kaanza kuwaza, hivi inawezekana kwamba mimi ndo Shin Seori mwenyewe ama kwa namna gani vipi? Tutakuja kuona mbele kwamba is it true kwamba Kang Dan-sim ndiye Shin Seori na Shin Seori ni Kang Dan-sim. Sema tu ilitokea jambo kwa utotoni na sasa hivi tena limetokea tena. Sema inawezekana kweli, maana muda mfupi tu baadaye kuwaza hivyo memories nyingi sana za watoto wake zikarudi, afu akiwa uko na bibi kucheka, sio mara bibi kumlisha, kumvalisha na nini. Kwa kanaanza inawezekana ni kweli. Na hiyo yote endelea kuwaza hayo, mara demolition team ikiwa inaongozwa na watu wa Mundo wakawa wamefika hapo kwa ajili ya kuweza kulivunja vunja ile eneo. Binti akiwa hana cha kufanya akanaishia kulia tu, hasa akikumbuka memories za bibi na yeye katika eneo hilo, namna ambavyo bibi amefanya juu chini kuhakikisha kwamba mgahawa wake unasimama. Eti leo unavunjwa tu hivi hivi. Yani ilikuwa ni machozi matupu, hukuelewi kwamba hata afanye nini, maana hawa watu ni wana nguvu kumzidi yeye.